Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tupo kuizungumzia herufi B. Nikianza kuzungumza herufi B kwa wanaume, ni moja katika wanaume ambao tunasema wana akili nzuri na wana bahati katika masuala ya utafutaji, masuala ya vipato. Ni watu ambao si wazembe sana katika masuala ya kutafuta, ni watu ambao hawapendi kukaa bila kazi au bila shughuli yoyote ambayo itamuingizia kipato. Wana akili nzuri sana katika masuala ya utafutaji na bahati. Lakini pia B ni watu tunasema majeuri au viburi kwenye mipango yake, kwenye shughuli zake. Endapo kutakutokea mtu anataka kumfanyia tofauti na yeye alivyopanga au anavyotaka, lazima atakutana na kiburi au jeuri kutokana tu hakutaka hilo jambo ambalo limeingia. Hiyo haijalishi kwamba wewe ni mzazi wake au wewe ni kiongozi au wewe ni mkubwa kwake, vyovyote utakavyokuwa utakutana kuona huyu mtu wa B mwanaume kumuona kiburi au jeuri. Lakini ni mtu ambaye tunasema kwamba ana changamoto. B wengi wanaume asilimia kama 75 hivi katika umri mdogo wanapata maradhi mazito kiasi kwamba wale wanayemuuguza wanahisi kwamba hawezi kupona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anamuinua na anasimama tena. Hii ni kuanzia miaka 15 mpaka kuanzia tarehe ya kwanza kuzaliwa mpaka umri wa miaka 15 anaweza kukutana na hiyo changamoto kwamba anaweza kuumwa kiasi kwamba watu wa karibu yake wakaamini, wale wanayemuuguza wakaamini kwamba hawezi kupona, lakini Mungu anaweza kumsaidia katika hilo na akapona akakaa sawa. Lakini bado atakuwa na changamoto ya kuumwa kichwa mara kwa mara, hiyo kichwa kitabaki kuwa kinamgonga, na wakati mwingine tumbo pia litakuwa linamsumbua, na mara chache miguu inaweza kuwa inaendelea kuwa inamsumbua. Lakini vile vile tunasema kwenye mapenzi ni watu wenye bahati, maana yake kwamba wao wanapendwa sana na wanawake. Yani ni watu ambao kupata wanawake hawaumizi kichwa, wanapokuwepo wao wanawake huwa wanajipeleka. Kwa hiyo wana fursa nzuri ya kutumia mapenzi kama mwanaume mwenye herufi B, kupata wanawake kwake ni rahisi sana. Na niseme kwamba kama atawatumia hao wanawake vizuri, basi ana mafanikio nao. Ni watu ambao kama anaweza kumfurahisha mwanamke au wanawake, basi mafanikio ya kuingiza kipato kwake yanakuwa yako vizuri, kwa sababu nyota yake inatawala sana katika masuala ya mapenzi, kuwafurahisha wanawake au watu waliomzunguka. Niseme ni mtu safi katika mafanikio, na kasoro yake kubwa ni hiyo hiyo ya kiburi. Lakini kwenye mifumo ya kikazi ni jaribu kidogo kusema B kama anafanya kazi ya kufurahisha watu au mziki, ni kazi yake nzuri sana, au kazi za udongo, kazi za kilimo, kazi za maji, ni moja katika kazi zake nzuri sana. Na nielekee kwa B mwanamke. B mwanamke na yeye ni mmoja katika mtu ambaye tunasema ana mafanikio vile vile katika utafutaji. Ni mtu ambaye anatafuta vizuri, hapendi kukaa bila kazi au shughuli aina yoyote ya kumuingizia kipato, na ni mtu ambaye tunasema kwamba kama hajachafuliwa ana uwezo mzuri wa kupata kipato ambacho kitamuendeleza maisha yake. Lakini vile vile anakuwa na changamoto ya kuumwa kichwa mara kwa mara, kusumbuliwa na tumbo na kusumbuliwa na miguu, hasa kipindi cha hedhi miguu inakuwa kama imekosa nguvu hivi. Ni kitu ambacho huwa kinamkuta kama herufi B mwanamke. Lakini tunasema vile vile ni moja katika wanawake wanaosifika hasa kwenye swala la tendo la ndoa, kwa sababu ni wanawake wa udongo. Tabia zao huwa wanasikia baridi kali, yani kibaridi kidogo yeye anasikia baridi nyingi, lakini mwili wake ni wa moto. Kwa hiyo kwa mwanaume anayefanikiwa kuwa naye kimapenzi anafurahika naye kwa hiyo hali. Lakini vile vile tunasema wana utukufu wao ambao Mungu kawaumba, hatuwezi kuutaja hadharani. Hicho kitu kinawasaidia sana kushiriki mapenzi vizuri. Tunasema ni mara chache mwanamke mwenye herufi B akaachwa, lakini mara nyingi anaacha yeye. Kwa hiyo si wanawake ambao wanaachwa, ila mara nyingi wao ndo wanaacha, na wana mapenzi makubwa kwa wapenzi wao, lakini wana bahati mbaya katika kipindi chao cha ndoa ya mwanzo au mwanaume ambaye ataishi naye kwa mara ya kwanza, mwanaume wake wa kwanza kuishi naye kama mke na mume, tunatarajia kwamba hiyo ndoa itavunjika. Lakini itakapovunjika, mwanamke huyu ndo atakayekuwa na maamuzi ya mwisho ya kuvunja hiyo ndoa na si yule mwanaume. Hata kama huyu mwanaume alikuwa na makosa alitangulia, lakini mwenye maamuzi ya kuvunja, naomba nieleweke, anakuwa ni huyu mwanamke. Na hii ni kutokana na ile nguvu yake ya kusema kwamba yeye huwa haachwi, anaacha yeye. Na hapo kuna sababu ya msingi, lakini pia nayo hatuwezi kuiweka hadharani inayosababisha hivyo. Lakini ndoa ambayo haina makadirio kwamba eti labda akaolewa leo ataachika kesho, hapana. Anaweza kuishi miaka mingi tu, lakini tunatarajia hiyo ndoa itavunjika katika mtindo huo. La sivyo basi kuna kasoro ambayo nilitaka kuisema lakini ni ngumu kuiweka hadharani, niache hivyo. Kifupi kwamba watu wa B siku yao nzuri ni siku ya Jumapili, tena hasa Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Itamfanya kwamba awe na maisha mazuri katika siku hiyo, Na ni bahati yake kwake kuanzia saa 8 mchana kufanya vitu vyake vingi vizuri. Ni nyota nzuri katika masuala mengi ya kiutawala au masuala mengi ya ardhini, masuala ya kiudongo. Nimeongezea kwenye swala kazi kama mziki, awe mwanamke au mwanaume, au kazi za ushereheshaji awe mwanamke au mwanaume, huwa na mafanikio mazuri sana kama atafanya kwa uzuri au kama hatakuwa amechafuliwa na binadamu. Ni nyota ya ng'ombe, nyota namba 2, nyota ya udongo. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Ali Khatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, lakini pia unaweza kuendelea kusubscribe YouTube yetu ya RKK, unaendelea kupata elimu bila shaka. Karibuni sana.